Fanya jambo hili la muhimu ili kuweza kuondokana na changamoto ya kutoa mkojo kwa maumivu. Mwanaume, kitu pekee ambacho unatakiwa ukifanye wewe ambaye unanisikiliza na umekuwa ukipata changamoto wakati wa kutoa mkojo, lakini pia ukitoa mkojo unakuwa umeambatana na maumivu makali, basi unatakiwa kuhakikisha unaimarisha afya ya tezi dume, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume hususan wale wenye umri kuanzia miaka 40 wanajikuta wanapitia tatizo ya kutoa mkojo kwa sababu ya changamoto ya kuvimba kwa tezi dume. Huenda haufahamu kama hii changamoto ina muda mrefu, lakini ukijaribu kukumbuka ni kwa muda gani sasa umekuwa ukipitia matatizo ya kukojoa, ni kwa muda mrefu. Vipi, umechukua hatua gani? Kama hakuna hatua yoyote ambayo umeichukua, basi tambua kuwa unatengeneza mazingira ya tezi dume yako kuzidi kudhoofika. Na kumbuka, tezi dume inavyozidi kudhoofika ndivyo matatizo ya kutoa mkojo yataongezeka, lakini pia inaweza kusababisha madhara mengine zaidi kwenye mfumo wako wa uzazi. Kama ni mwanaume unapitia changamoto ya tezi dume, tumekuwa tukiwasaidia wanaume wengi wanaokabiliwa na changamoto hii kupitia programu maalum ya Prostate Care. Je, unatamani kutumia programu hii ili na wewe uwe miongoni mwa wale ambao wameweza kuondokana na tatizo hili? Unaweza kuchukua namba hapo ukatuma ujumbe au ukapiga simu ili uweze kupata maelekezo kamili ni namna gani ambayo utaitumia programu hii iweze kukuletea matokeo. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unafuatilia ukurasa huu kwa ukaribu zaidi ili kupata madarasa ambayo huwa yanatolewa kila siku. Lakini itakuwa ni jambo la busara kama ukishare na rafiki yako ili na yeye apate taarifa.